Sio wakati wa vita ndio wakati wa kulala. No, just pray. Pray. Endelea kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Endelea kuyachochea mahusiano yako. You know this is the time. Ndo adui ametaka, alifurahi alipomtoa Petro, alipomuua Yakobo, aliona imewapendeza, ngoja nimkamate na nani? Na Petro. So usipokuwa makini, msipoomba, Petro anafanya nini? Sometimes mimi sitaki eti kusema eti mje mniombee. Mimi sitaki kuombewa. Naomba mwenyewe. Kwa sababu najua nyewe wenyewe mna mambo mengi. Sasa jamani, niombeeni, niombeeni, niombeeni. Jua vita yako, pambana peke yako. Narudia tena, jua vita yako, pambana peke yako. Hakikisha madhabahu yako inawaka moto. Tuko mwisho wa mwaka. Shetani kuna watu alishawachola kwenye mwaka huu watakuwa mwisho wao wa maisha, kwa sababu anajua hatari yenu mnayoileta kwenye taifa. Nyinyi mnanielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa? Walipoenda kumkamata Elisha, master yuko pa. Elisha anajua alikuwa sterling kama movie. Kwanza apigi judo. Jamaa kwanza ana kipara. Umenielewa? Alichotoka dogo tulia dogo. Hawa watu ni unajua watu walioko upande wao. Sasa hebu Mungu mfungue macho kwanza huyo dogo aone. Maana ananipigia kelele. Dogo akafunguliwa macho. Maandiko yanasema akaona vikosi vimemzunguka nani? Vilikuwa havijamzunguka yeye. Yeye na hofu zake. Maandiko yanasema vikosi vya askari vilikuwa vimemzunguka. Si mmesoma? Maandiko yanasema vikosi vya askari vilizunguka Gehazi. Oh. Ondoa hofu ili utembee na jeshi la Mungu. Ondoa nini? Ili utembee na jeshi la Bwana kwenye biashara, ondoa nini? Unajua biashara itaharibika. Inafanya nini? Malaika wafanyi kazi na watu wenye hofu. Amen. Maneno ya Mungu anasema alipoona, haoni kauli zikiendelea tena. Elisha anatoka, alichokisema sasa, madogo umekuja kuzingua, sasa hamtaliona jua. Manake wakati ule ule roho ya upofu, sema roho ya upofu. Imagine maroho yote yako chini ya himaya ya nani? So kama imagine hapa jamaa kusema mpigo upofu, maana yake kitu gani kilichokuja kwa spirit of blindness? Maana yake roho za upofu zika respond bam to Elisha. Maana yake roho yoyote, roho yoyote, roho yoyote, kama ambavyo roho mbaya tulisoma siku ile kutoka kwa Mungu, pepo la uongo ili respond kwa sauti ya Mungu, likatokea likasema mimi nitaenda, nimekuja na mguu wake mmoja, niende mimi nitawaingia, likawa linakimbia. Ndio hivyo hivyo mapepo ya upofu yalipoambiwa, mapepo ya upofu hayana macho yenyewe, umeelewa? Sawa. So yanapita hayana macho, kwa, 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 yanaingia. Wanajeshi wote wakikuta ghafla papo hawaoni. Nikwambie ukweli, kinachokupa kuona ni roho iliyo ndani yako. Yaani wewe kuona hivi kwa macho haya ni roho. Ile roho iliyoko ndani yako ikizima, huwezi ukaona. Umenielewa ninachoongea? Na ndio maana roho ya upofu ilipoitwa bam. Na ndio maana waovu wanatumiaga hizi roho kushambulia mtu. Ana ataki mtu na roho ya upofu, anamshambulia mtu na roho ya upofu. Mtu alikuwa na macho mazuri, anasema baadaye macho yananisumbua, macho yananisumbua, nanunua miwani, miwani inakataa, inakataa mwezi mmoja, ghafla sioni, macho yamefifia, ghafla macho yamezima. Anasema nini? Nilikuwa ninaona, lakini sasa hivi kumbe kuna mtu ameinvoke spirit of blindness. Nyie mnanielewa ninachoongea? Maana yake kama huyu mtu aliweza kuachilia roho ya upofu, wewe unaweza ukaachilia chochote kwa adui zako. Nitarudia tena. Unaweza ukaachilia chochote. Maana yake mambo ya kiroho ni halisi. Elisha alikuwa hana silaha, hana bunduki, hana nini, alikuwa ni mtu wa rohoni. Alipowaona wale walikuwa na silaha za mwilini, Elisha alikuwa na silaha yake. Wao inawezekana wana serikali, wewe una Mungu.
That's why you need God. I want to tell you, that's why you need God. Usiruhusu adui zako wawe na kauli juu ya maisha yako. Usiruhusu adui zako wawe na kauli juu ya watoto wako. Usiruhusu adui yako awe na kauli juu ya biashara yako. Usiruhusu adui yako awe na kauli juu ya ndoa yako. Make sure you have a say in your marriage. Control your marriage through your mouth. Control your business through your mouth. You can speak anything. Any. So akatamka pam. Kuanzia sasa hivi no kuona. Wote wakaanza kupapasa. So ilikuwa kama movie, Gehazi anaangalia. Nini shida? Watu. Elisha akasema sasa tulieni. Tulieni, tulieni. Najua hapa mmeshakosea njia. Lakini namba 2 mmekosea mji mlioingia. Imagine hao jamaa walikuwa wanajua wanayemtafuta. Anaambia mmekosea njia na mmepotea mji. Unaweza kuambia wale wachawi sometimes wakiwa wamekuja, usipoteze muda, nisikilize, achana na muda, eti muda wa kulala unaamka kuomba kwa ajili ya wachawi wamekuja. Nahisi nguvu za giza. Amka sasa tuombe. Rakatakaba. Vunja wote, vunja nyie mapaka mliotumwa, nyie majini, acha kupoteza muda. Just speak a word. Unataka waende wapi? Unataka wafanye nini muda huo? Wape kazi, kwa sababu hao jamaa hawana kazi. Waambie nyumba mliokuja mmepotea. Sasa washikaji zangu, tulikuwa tunaangalia Precious na Precious video moja. Jamaa mmoja akajidai mchawi amemtokea mtu. Sasa unajua mambo ya Kinigeria. Amemtokea pyu. Jamaa alikuwa anakula ugali. Bwana, karibu. Yule mchawi anafanya hivi. Anafanya hivi. Yule mtu anasema, huu muda bwana, mke wangu ameshapika ugali, wewe una njaa. Sasa ngoja nikachukue nini? Ugali. Akaenda kuchukua ugali na nyama na kila kitu, akaja navyo pale. Akaweka. Yule anaenda kufanya, nimekuja kukuchukua. Akasema, karibu kula ugali, wewe una njaa. Lile lichawi linaenda kufanya. Akaambia bwana, huu ugali mtamu, karibu kula. Unajua nilikuwa nacheka, unajua kanachekesha. Mchawi akaona ngoja kwanza basi nikae. Akakaa, akaanza kula ugali. Analamba na vidole. Anaanza kuchukua nyama. Anasema, usichukue nyama zangu bwana, wewe kula ugali. Una uwezo wa kuamua adui yako aende wapi, afanye nini, awe na mudi gani. You can decide. I want to tell you, adui yako hana cha kukuamulia, unacho cha kumwamulia. Tarudia tena, ni kweli ni wachawi, ni kweli, lakini hawana cha kusema dhidi yako. Wanasubiri kauli yako. Wachawi wowote wanasubiriaga nini useme? You must understand this. You are so powerful in the spirit. Powerful. Ukiona watu wanakutetemekea, maana yake wewe sio dhaifu. Ukiona watu hawawezi kudili na wewe tena kwa namna ya mwili, wanakuja kwa namna ya roho, maana yake wewe sio mtu wa kawaida. Ukiona wamekuja kabisa na wamekuja kabisa na hivi, maana yake hao ushawashinda. Hii ni dalili mojawapo ya kwamba tumewashinda. Exactly. Kama umekuja mwilini, wewe shetani ulisha. I want to tell you, we are blessed. Na baraka hizi ambazo blessed. We are blessed beyond doubt. Yaani, kiasi kwamba unahitaji kufeel. Sema nasikia tuna Mungu kiasi kwamba we don't need feeling.
Hatuhitaji kuhisi. Imagine eti mke wangu anahitaji kusisimka kwamba mimi ni mume wake. Hapana na misimuko ya Coca-Cola. Mimi ni mume wako, wewe unataka? Nikawa namtishia, namwambia oh. Namwambia oh, mimi ndo mume wako. Mimi sitaki bwana. Ila ndo nani? Nyewe unaelewa ninachoongea. Hahitaji misisimko. Hauhitaji nini? Hivi unahitaji misisimko ili kujua Mungu yuko na wewe? Baba, thibitisha, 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 thibitisha. Wachawi wako hapo, unaambia Mungu thibitisha. Hauhitaji Mungu aje ili athibitishe kwamba yuko na wewe. Mshofu huyo mchawi. Mtu anakuja anasema eti sijui jini mahaba limekuja limenitokea. Jini mahaba limekutokea wapi? Unajua linakuja linataka lifanye mapenzi na mimi. Yaani pepo linakuja linataka kufanya mapenzi na wewe. Au by the way, jini mahaba lenyewe halina nguvu za kiume. Lipe kikao. Lipe kikao. Lina mpango gani wa kuanza kuhubiri injili? Lini linaanza kuhubiri injili na kushuhudia cha ng'ombe? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? So imagine mtu unakuja na vitu very strange. Unajua papa, unajua mimi niliona nikaona kama shetani, yani shetani. Yaani watu wanamzumu shetani kama ni mwenyekiti wa kijiji, shetani kama ndo mtendaji wa mtaa, shetani kama ndo rais wa nchi, shetani ndo, come on. Hivi unajua tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa usiishie hapo, anasema na nguvu zote. So imagine that power that you have. Elisha kata na kaa na waangalia wale jamaa, akasema je, nina silaha nyingi, hebu hapa nitumie ipi? Wapa upofu. Nikisema hao watambaye watanichelewesha kufika kule. Maana yake Elisha alikuwa na uwezo wa kuambia kuanzia sasa hivi mmekuwa viwete, mmeparalyze. Kuanzia wakati huo nakuta miguu. Sasa akaona watachelewa. Akasema hapa staili ni kupapasa. Shikaneni mashati. Mimi naamini staili waliotembelea ni ya kushikana mashati. Msigongane ili msidondoke chini. Maana Elisha akasema nitawaongo. Maana Elisha alikuwa mbele, Gehazi kaa hapo. Waongoze hao. Huyo jamaa anaelekea ikulu Samaria. Kutoka Dothan anaelekea wapi? Samaria. Jamaa wameshikana mashati hivi. Lini wanajeshi mnatembea kwa kushikana mashati? Wamepigwa upofu. Maana yake ungempotezea muda. Maana yake una uwezo wa kutumia silaha yoyote. Ninawapiga vichwa, ninawapiga kung fu. Roho inayochelewesha pesa zangu, achia in the name of Jesus. Roho inayochelewesha mume wangu, achilia in the name of Jesus. You can pray. Unaweza ukaomba. Pray anything. You must understand the authority that you have. Fahamu mamlaka ulionayo. Usio unakaa unatiatia huruma. Mimi ndarudia tena. Sasa hivi usiniletee story za shetani sijui kafanya nini. Sasa hivi niambie una mpango gani juu ya Bwana. Usiniletee story. Unajua nimeona shetani, shetani kama amejiinua, shetani kama amejitukuza, shetani kama, usimpe shetani credit. Eti hapo nataka tuje tuanze kutia huruma. Unajua ile ajali ilivyokuwa. Sasa, nikadondoka. Nikaanza. Nibebeni. Akanibeba. Akaniweka. Shetani akanywa supu, hamna wewe usimpe supu shetani. Yaani usimpe kabisa, yaani usimfungulie mlango hata wa kujulikana mambo yake. Leta story za maana. Unajua baba, nina mpango wa kuleta watu 20 mwezi huu. Nina mpango wa kushuhudia watu wamjue Mungu. Nina mpango wa kutanua biashara yangu. Hayo ndo mambo ya kuongea. Nyinyi mnanielewa ninachoongea? Acheni kuongea mambo ya ovyo ovyo. Elisha alichokifanya akawaongoza adui zake. Mwamba huyo hapo. Mwendo mserereko.
Kipara kiko hapo. Mfalme anacheki, anakuta jamaa anakuja na likikosi. Mfalme anambia, vipi? Nimekuletea hawa jamaa. Sasa babangu niwapige au nifanyaje? Yaani kama sasa nimekuajiri mfalme, mimi ndo nimekuwa. So mfalme anaanza kuuliza, je, niwapige? Na pale ya kusema je, niite jeshi liwapige? Maana yake sasa niwapige mimi mwenyewe au unatakaje? Anasema hawa sio watu uliowateka kwa wewe kupigana. Ni mimi nimewaleta. Sasa fanya mpango mmoja. Andaa msosi. Hawa jamaa wana njaa. Maana toka tumetembea huko hawaoni na nini. Aya. Sasa macho yenu yafunguke. Wako Samaria, katikati ya mji wa adui zao. Adui zetu watakuja kanisani kuokoka, wanakuja wanashtukia madhabahuni, tumeshika tumenyosha mikono. Adui zako watakuwa wamekuja dukani kwako tayari, wamenunua nguo za milioni. Hata waelewi kwa nini wamenunua nguo za milioni, na hawezi wakarudisha. Hebu kusema amen kama unanielewa. Wao ndo watakao kutaja kwa wema, watakutaja kwenye ofisi, watakutaja mahali pa wakuu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Maandiko yanasemaje? Jamaa wakapewa chakula. Walipopewa chakula wakaachiwa. Ile ni embarrassment ya mwisho kwa jeshi. Yaani umelishwa na adui yako, hujui nini umelishwa. Umo kwenye chakula kimewekwa nini, hujui. Alafu wamekupa, je, wameweka mavi? Hujui. Walichanganya mkojo, maana unajua adhabu za kianajeshi. So hujui ni nini umelishwa. Ukianza kujidai unapiga kelele, wataanza kukuimbia, tumekunywesha mkojo, tumekulisha mkojo. So ilikuwa ni embarrassment ya mwisho. Maandiko nasema hivi, wakarudi. Waliporudi, maandiko nasema walirudi tena. But listen to me carefully. Aliyehusika kuhakikisha ili jeshi alirudi tena alikuwa mtu wa rohoni. That's why you need to be a spiritual person. Hakuna mtu mwenye nguvu kama mtu wa rohoni. Anza kuwa mtu wa nguvu rohoni kwenye biashara. Kuna watu wataogopa kufanya na wewe biashara kwa sababu wanajua kabisa yule jamaa kabla hatujamfanyia vibaya ashajua. Kwenye ofisi watu waogope kukusema vibaya, kwa sababu ukiamka asubuhi unawaambia 1 2 3 I know. Sema amen. Wangapi wamenielewa? Mwambie jirani yako spiritual matter matter. Mwambie hakikisha unakuwa mtu wa rohoni. Simama mahali ulipo. Jambo moja ambalo tumekuwa nalo leo ni kumshukuru. Amen. Nataka upate nafasi tena ya kumwambia Yesu asante, kwa sababu umenifungua macho yangu kwa neno lako. Umenionyesha kwamba mambo haya yanawezekana. I want you to rise up your voice and give thanks to him. Paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana right now. Paza sauti ya shukrani mbele za Bwana. Paza sauti ya shukrani mbele za Bwana. Paza sauti ya shukrani. Wakati huo mama unakaribia, paza sauti ya shukrani. Paza sauti ya shukrani. Mwambie Yesu asante. Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Paza sauti ya shukrani. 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 Shakata labahades. Lakatali abrakata ya mandele basia. Rapa kata yandele basai. Rakatali abrata yandele basia. Rapa yandele basata laba. Shakatali abraska bari ya mantele basia. Asante Adonai kwa neema. Asante Adonai kwa nguvu zako. Asante Yesu kwa uwezo wako. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Rapa kata mandele basia.
Antarabashata labazai.
Mako raba shaka mai.
Reko shata ramanta labazai. Tukuze Bwana, mwambie Bwana asante. Asante, asante Mungu wa vita yangu. Asante Mungu unayenipa kushinda. Asante Mungu unayenipigania na kunitetea. Reko shata rabazada kapratai. Meko shanta rabazaderia manto lebozede. Riko soto robo shanta rabazai. Lika seto ramante lebabazade.
Rakoshataramanta. Baba tunakutukuza, Baba tunakusifu. Asante kwa neema, asante kwa kutupa kushinda, asante kwa kuyafungua macho yetu kuyaona mambo ambayo maadui zetu wanapanga kinyume chetu. Asante kwa kuwa Bwana unatupa kushinda. Kwa msaada wako Bwana tunalifuatia jeshi, na kwa msaada wako Bwana tunaruka ukuta. Asante kwa msaada, asante kwa msaada. Maraka parebo satalabaza mandele koskateria mantarabazadia reko sotorobo zata kapratai mentarakabayanta labaza. Baba tunakushukuru tena na tena, tunalibariki jina lako jioni ya leo. Asante kwa kuyafunua mambo haya. Mambo ya sirini ni ya kwako, lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na uzao wetu. Bwana tunakushukuru kwa kuyafunua haya. Bwana tunakushukuru kwa kuyaweka wazi haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea utukufu wote Bwana, ni katika jina la Yesu. Na mtu mmoja apaze amen kwa jina la Yesu. One more time, inua mikono yako tukamwombe Bwana ombi moja kutokea kwenye kile ambacho mtumishi wa Mungu ametufundisha. Kuna jambo ambalo mimi nimekuwa interested, anasema vita ilikuwa ya nchi. Vita ilikuwa ya nchi, lakini mtu aliyekuwa anatoa suluhu alikuwa mmoja. Kwa hiyo akasema kwamba sisi nchi tunaimudu, ila anayesababisha hii nchi isipate changamoto ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo this time around tunakwenda kudeal na huyo mtu ili tuipate nchi. Tunajua tukimpiga huyu Elisha tukamuua, mfalme huwa hawezi kuona, tutaenda tutamvamia, tutampiga yeye, tutawapiga na wananchi wake wote. So I want you to pray for your Elijah. Your Elisha. Nataka ukaombe Bwana, mtu ambaye umempa kusimama kwa niaba yangu, umempa kuona. Biblia inasema kwamba alikuwa akipeleka ujumbe kwa mfalme wa Samaria. So he was a good messenger, messenger of good news. Alikuwa ni mbeba habari njema aliyekuwa mara zote anamwambia mfalme wa Samaria, fanya hiki, fanya hiki ili kusudi adui zako wasikupate. Kwa hiyo kama hauna huyo mtu, pole. Wewe ambaye unaye, tunaelewana lugha nafikiri. Bwana, ninaomba mtunze Elisha kwa ajili ya taifa langu. Bwana, mtunze kwa ajili ya ndoa yangu. Bwana, mtunze kwa ajili ya uzao wangu. Mtunze yule mtu ambaye ni mjumbe wa habari njema kwenye maisha yangu, ambaye Mungu namtumia kuhakikisha niko salama, unayemtumia kuniambia this time amka uombe, unayemtumia kuniambia katoe sadaka, unayemtumia kuniambia unanipeleka mbele. Shetani mara zote akitaka kukupiga wewe, anaanza na huyo mtu. Akishampiga anajua wewe anakufikia kwa wepesi, kwa sababu spiritual matters matter. Baba amesema kwamba hata mfalme unaona anamkoti Elisha, anasema hivi, baba yangu tufanyeje? Maana yake hata mfalme alimacknowledge pale kama baba kwamba ise usingekuwa wewe ningepigwa. Wewe si unaye na wewe wa kwako. Nataka tuinue mikono ukamtamke mbele za Bwana. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninaomba kwa ajili ya Elisha wangu, ninaomba kwa ajili ya mjumbe ambao umemtuma kwenye maisha yangu kuleta habari njema, kunipeleka utukufu, kunipeleka kwenye hatima yangu. Bwana, ninaomba ukamtunze, ukamhifadhi, akawe salama. Kila mabaya yaliyokusudiwa kinyume chake yasifanikiwe kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba unapomtunza, unapomuimarisha, unapomhifadhi, maisha yangu nami yakahifadhiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Paza sauti yako, omba. Kama unamfahamu kwa jina nitaje. Bwana, ninaomba kwa ajili ya fulani ambao umemweka kwenye maisha yangu kama Elisha. Bwana, ninaomba kama ambavyo unamtumia kunisaidia kushinda vita, unavyomtumia kuleta habari njema kwenye maisha yangu, unavyomtumia kuleta ulinzi kwenye hatima yangu, Bwana, ninaomba adui hata mshambulia kwa jina la Yesu Kristo. Tuma na upofu kabisa ya kwamba kama kuna vita yoyote, kama kuna mshale wowote, kama kuna nguvu yoyote ya giza ambayo ilikuwa imetumwa kinyume chake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, isifanikiwe kinyume chake. Imeandikwa, nitampiga mchungaji, kondoo atatawanyika. Bwana, ninatangaza kwa jina la Yesu, mchungaji hatapigwa na hakuna kondoo atakayetawanyika. Ratoko parabazai renskantelebazadoskatai rakosotorobozia rakaparamantalabaza. Bwana, ninaomba kwa ajili ya wajumbe uliotuma kwenye maisha yetu, Baba Dr. Paul Neche pamoja na mama yangu Dr. Becky Neche, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu endelea kuwatunza, Mungu endelea kuwahifadhi, Mungu endelea kuwapigania wale watu ambao ni Elisha uliotupa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu, kukawa na ulinzi juu yao, kukawa na neema juu yao, aliyokusudia adui kinyume chao yasifanikiwe wala kustawi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kila vita za siri, kila vita zisizoonekana, mishale ya giza isiwapate kwa jina la Yesu. Wao na uzao wao, wao na nyumba zao, wao na huduma yao, wao na washirika wao, wao na watoto wao, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wahifadhi kwa Ajili yetu Bwana, watunze kwa ajili yetu sisi na uzao wetu, watunze kwa ajili ya World Shakers, watunze kwa ajili ya mume wangu, watunze kwa ajili yangu Bwana. Hawa ni Elisha umetupa kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuachilia habari njema kwao, endelea kuachilia ujumbe ambao utaendelea kuyatransform maisha yetu kwa jina la Yesu, kama ambavyo Elisha alikuwa akipeleka ujumbe kwa mfalme kwamba usipite hapa na hapa. Bwana, endelea kuwapa ujumbe utakaotuambia tusipite pale, tusipite hapa, ili tuendelee mbele, ili tufikie hatima, ili tuhifadhiwe kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, tunaomba ulinzi juu yao, tunaomba neema juu yao, tunaomba ustawi juu yao, tunaomba mafanikio juu yao. Mungu tunakushukuru, asante kwa kuwa unayafanya haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mtu mmoja apaze amen kwa jina la Yesu. Bwana atamtunza mtumishi wake kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atawatunza watumishi wake kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atamtunza Elisha katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni taifa kubwa unajua. Kwa hiyo yule mfalme alikuwa anataka kupiga taifa na akasema no, nitampiga huyu Elisha ili taifa liharibike. Na tumeambiwa hapa sisi ni taifa, aliye mnyonge kati yetu atakuwa taifa hodari. Imagine. Kwa hiyo wewe ni taifa, sio tu taifa, taifa hodari. Maana yake kuna mtu akipigwa taifa limepigwa. Yaani wewe ukipigwa taifa linakuwa limefanyaje? Limepigwa. Ndio maana Mungu anatakiwa amtunze mjumbe wake, amtunze mtumishi wake kwa ajili ya wewe taifa. Mataifa aliyoko hapa yapige kelele, aseme hafi mtu hapa. Sema hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Hatupotezi chochote. Sema hatuna cha kupoteza hapa. Shetani hatapoteza cha kwetu. Shetani hatapoteza mjumbe wa habari njema. Shetani hatapoteza Elisha wetu. Hafi mtu hapa. Hapotei mtu hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tunashinda. Washindi waseme tunashinda. Alo, watu wa Mungu, tunatoboa. Niliwaambia Jumapili iliyopita na leo nawaambia tena kwa jina la Yesu, tunatoboa. Niliwaambia shetani kama hajatuweza awamu hii amepigwa kitu kizito. Na nikwambie kabisa, tunapoelekea kwenye kuhitimisha huu mwaka, utukufu utakuwa mkubwa sana kuliko wa kwanza. I am telling you, Mungu atakavyokuwa na expose, unawapiga upofu. Guys, mtawapiga upofu, mnihakikishie watu wa Mungu. Mtawapiga upofu kwa sababu Mungu atawaexpose kwenu. Kwa sababu Mungu atakuonyesha. Mungu atakuonyesha kwa nini ulikuwa unapata hasara. Nenda kampige upofu shetani mpaka achanganyikiwe, ashangae. Nenda kapige upofu matatizo. Nenda kawapige upofu wambea waongo wote. Nenda kawapige upofu maadui zako. Nenda kazipiga upofu changamoto hizo, alafu upite ukiwa mshindi kwa jina la Yesu. Ijumaa iliyopita tulikuwa tunafanya tendo la kinabii, tukaona kwamba Yesu wakati fulani walitaka kumkamata, walimpeleka juu ya kinara, juu ya mlima, wakataka wamwangushe huko afe. Biblia inasema akapita katikati yao. Imagine, sijui alikuwa mlimani akapitaje, sitaki kujua sana, lakini akapita katikati yao. Nataka na sasa hivi tena ufanye hilo tendo la imani katika jina la Yesu. Sema ninapita katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena napita katikati yao kwa jina la Yesu. Wataniona ng'ambo, wataniona ng'ambo. Mwaka huu naumaliza, namaliza na ushuhuda wangu, namaliza na ushindi wangu. Piga kelele, sema Jesus. Chukua sadaka yako hapo ulipo. Wewe uliyekuja na fungu la 10, kimbia mbele. Umekuja na zaka, pita mbele. Na sadaka yako nikutamkie baraka. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako waliokuja na mafungu ya 10 kutolea. Yabariki maisha yao. Ukawe na hatua mpya na maongezeko kila eneo la maisha yao. Ukawape kustawi, ukawape kuongezeka sawa sawa na neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Kazi za mikono yako zimebarikiwa kwa jina la Yesu. Kama ulivyoinua mkono juu ya kichwa chako, baraka ya Bwana itakukalia kichwani kwa jina la Yesu. Nasema baraka ya Bwana itakukalia kichwani kwa jina la Yesu. Utukufu wa Mungu utakuwa juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu. Bwana akakuongeze. Bwana ipanue mipaka yako. Ukawe na hatua mpya. Hautakosa vitu vizuri, hautakosa mavazi mazuri, ghala yako haitaishiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana unayemtolea akubariki, usikose cha kutoa. Na unapokuja kutoa awamu inayofuata, utukufu ukawe mkubwa zaidi kwa jina la Yesu aliye hai. Shout I am blessed. Tolee Bwana. Na wewe chukua sadaka yako ya shukrani pamoja na sadaka yako ya maendeleo.
Tukamtolee Bwana, lakini kabla hatujatoa tusikilize maelekezo kutoka kwa mtumishi wa Mungu, alafu nikubariki kabisa ili unapomaliza kutoa sadaka uwe unaondoka kurudi nyumbani.
Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe, no, not tarehe. Baki na wiki moja. Baada ya wiki ijayo, amani. Pigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. All right, get ready for it. Tunajiandaa, tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Pastor Tony Osborne. Amen. Get ready for it. Sema amen. Yeah, na tunajipanga na tunajiandaa vizuri. Kuanzia wiki ijayo matangazo yatakuwa kila mahali ili jambo